Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika Mheshimiwa mgombea, unafanya kazi kubwa ya kupita kote nchini huku ukiwa unasema kila mahali ukiomba kura na unatumia nguvu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado ameendelea kukupa afya njema na nguvu ya kusimama kila mahali na kusema, na leo tunakuona bado una afya. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutie nguvu zaidi ili umudu kumaliza mizunguko yote nchini, kukutana na Watanzania, kwenda kuwaambia nini Chama cha Mapinduzi kitakachounda serikali kitawafanyia Watanzania hawa. Kuanzia jana huko mkoani Lindi, sisi wana Lindi tumefurahi kukupokea. Leo uko hapa Lindi mjini. Hapa ndio kioo cha mkoa. Unapozungumza mkoa wa Lindi, unaizungumza manispaa ya Lindi kwanza, alafu wilaya nyingine huko Ruangwa, Kilwa na Liwale, Wata, Chingwea huko zinafuata. Ndugu wana Lindi, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi leo yuko mbele yenu kuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi na wagombea wake wote, yeye mwenyewe akiwemo. Sisi tunakuja kusherehesha, kueleza umuhimu wa kumpigia kura yeye za ndio, ili aendelee kuwa kiongozi wa nchi hii atakapounda serikali yake ilete mafanikio mengi. Watanzania wenzangu, nyewe ni mashahidi. Sizungumzii Lindi tu kwanza, nataka niwaambie kitaifa, nchi yetu imefanya vizuri sana. Tumefanya vizuri kwa sababu serikali yetu inayoundwa na Chama cha Mapinduzi imefanikiwa mno kuwahudumia Watanzania kwa kuwapelekea huduma kwenye mambo muhimu ambayo yanawagusa kila siku kwenye maisha yao: elimu, afya, maji, umeme, kilimo, uwezeshaji na kila ambacho mwananchi akiamka kinamgusa. Serikali hii ilikuwa ni kwenye mkakati wake. Chama cha Mapinduzi, na nyie ni mashahidi, kila anapofika mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wanapopata nafasi ya kuzungumza wanaogombea nafasi hiyo, na hata waliogombea hawakupata nafasi ya kupeperusha bendera, wameeleza bayana miradi iliyojengwa kwenye maeneo yetu. Hata leo mmesikia hapa wabunge na kupeperusha bendera, na hata kama tungemleta mbunge aliyemaliza muda hapa Mheshimiwa Hamida, angeeleza namna serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ilivyofanya kazi vizuri kwa kuwahudumia Wanalindi. Nataka niwaambie tuna sababu zote za sisi wa Tanzania kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwapigia kura wabunge kwenye maeneo yetu, kuwapigia kura madiwani wetu, ili muunganiko huu ulete umoja wa kutambua changamoto na kuzitekeleza kwa wakati. Na leo nimefurahi sana kupokea ndugu zetu Wanalindi waliokuwa upande ule. Katika kipindi chao chote wamekuwa wakijifunza namna Chama cha Mapinduzi na serikali yake kinavyofanya kazi. Wamefika mahali wamekiri kwamba Tanzania hakuna chama mbadala. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wa Tanzania na Wanalindi, huko kitaifa mmeshasikia sana, sikusudii kurudia. Hata miradi ya hapa mjini sitaki kuzungumza tena. Mheshimiwa Utali, mgombea wetu wa nafasi ya ubunge, ameeleza miradi yote. Nataka niwaambie Wanalindi, nyie Wanalindi mjini mna sababu zote za kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nayasema haya kwa sababu yale maeneo yote ambayo ni matamanio yenu, yale maeneo yote ambayo sisi Wanalindi pamoja na wilaya nyingine tunatamani tuone miradi hiyo, Yote iko kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ilani ndiyo mwongozo wa chama. Ilani huwa inaweka mwongozo wa utangulizi wa namna itakavyofanya kazi kwenye maeneo muhimu. Mimi ni Mwanalindi, nyie ni wazee wangu, nyie ni dada zangu, nyie ni kaka zangu na vijana wote ambao ni wadogo zangu. Ilani hii inakuja kutukomboa na kufungua milango ya mkoa wetu, lakini pia nyie na Lindi Manispaa. Lindi Manispaa ndiko ambako mradi mkubwa LNG utakuja kutekelezwa. Na mradi huu pamoja na mazungumzo yote kwenye utekelezaji ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kauweka kwenye utekelezaji. Na kwa kuwa ameuweka pia kwenye ilani, hatuna sababu ya kuacha kumpigia kura. Tunatakiwa tumpie kura za kutosha za kishindo ili akamilishe taratibu zilizobaki, mradi huu uanze kutekelezwa kwa maslahi ya Lindi mjini, kwa maslahi ya Wanalindi na kwa maslahi ya taifa hili. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakina mama moto moto, viva vijana, viva! Uchungu wa mwana. Lindi oye! Dr. Samia oye! Ya pili, nyie mnajua jitihada za serikali ya kufufua usafirishaji wa anga. Pamoja na ununuzi wa ndege, serikali inajenga viwanja nchi nzima. Kwa nini Lindi tumekuwa kiwanja cha mwisho kujengwa? Kiwanja chetu kina njia kuu tatu zenye maeneo 6, tofauti na viwanja vyote Tanzania. Ilikuwa lazima viwe kwenye mpango uliotulia ambao unaeleweka na umuhimu wa kujenga kiwanja hiki. Leo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30, uwanja wetu wa Lindi umeingia maalum kwa ajili ya kujenga uwanja huu wenye njia hizo tatu, unaweza kutua kutoka popote ili uende sambamba na uendeshaji wa mradi wa LNG. Lindi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tuna sababu zote za kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan ili mradi huu uanze na uishe chini ya usimamizi wake. CCM oye! Ndugu Wanalindi, tunajua sisi tuna hii fukwe ya bahari kutoka Likotwa kule inaenda mpaka huku chini. Fukwe hii inatishia kula ardhi. Hata ukipita hapo unaona barabara yetu inakwisha. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka eneo la ukuzaji wa mazingira pamoja na ujenzi wa ukuta kwa hatua kwa hatua ili kukinga mmomonyoko wa kuja mjini. Sasa tunamwachaje Dr. Samia ili tupate nani atujengee fukwe yetu? Lindi mjini oye! Tuna sababu zote za kumchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi huu wa kujenga ukuta huu uendelee kujengwa ili mji wa Lindi, sura ya mkoa iendelee kuwa salama. CCM oye! Dr. Samia oye! Ndugu wana Lindi, hapa Lindi mjini mnajua tuna bandari. Bandari ambayo Mheshimiwa Baruani ameisema na mbunge ameisema Mheshimiwa Utali. Ni kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi imeiweka humu kuendeleza ujenzi na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba bandari ya Lindi na yenyewe inafanya kazi kwa kuleta meli kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo na nchi ya Komoro. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wanalindi, huu mradi wa gesi huu unaenda sambamba na ujenzi wa vyuo vya ufundi vya kutoa utaalamu wa mambo ya gesi. Na vyuo hivi vinajengwa, cha kwanza kitakuwa Lindi mjini na maeneo mengine ya wilaya. Wanalindi, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kwenda kupata nafasi pale kama wenyeji. Italeta Watanzania wengine, lakini kwa nafasi yetu ya kwanza na kujengewa majengo hayo na kuleta wasomi mbalimbali hapa. Mji huu utaongeza mzunguko wa kifedha na kiuchumi. Tunamwachaje Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Lindi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wana Lindi, Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa, Mheshimiwa Mohamed Utali, kwamba tayari ujenzi Wa tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachojengwa hapa Ngongo. Nani aliwaza kama siku moja Lindi itakuwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tawi lake? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona umuhimu wa kujenga matawi ya kuanzia, na hayo ya kuanzia Lindi ni mojawapo, na nyie Lindi mjini ni mojawapo. Tumpe kura za kutosha amalize chuo kikuu. Manispaa oye! Lindi oye! Dr. Samia oye! Wana Lindi, najua nayo mengi, acha nimalize la mwisho. Umeme. Leo hii Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kiongozi kama rais wa nchi alishajua tatizo kubwa tulionalo mikoa ya kusini la umeme, na ndiye aliyetoa maagizo ya ujenzi wa kituo cha Maumbika ili gesi hii inayotoka Mtwara na kwa ajili ya kuleta umeme mkoa wa Lindi pia, umeme ule unaokuja mkoani Lindi uje Maumbika pakuzwe. Pameletwa mitambo mikubwa na mtambo mwingine umeingia juzi ili kutuondolea shida. Hata hivyo ameona haitoshi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi anachokimaliza alishatenga fedha ya kuunganisha mkoa huu wa Lindi na Mtwara kwenye gridi ya taifa. Gridi hii inaingia Lindi kutoka njia mbili. Njia ya kwanza ni kutoka Mbagala, Somanga, Mchinga, Maumbika. Njia ya pili imetoka Makambako, imekuja Songea, Tunduru, Masasi, inakuja Maumbika. Lengo ni kupata umeme wa kutosha kupitia gridi, na kwa hiyo Lindi na Mtwara shida ya umeme tusahau. Dr. Samia oye! Nataka niwaambie Lindi na Mtwara itakavyokuwa. Umeme ukizimika kwenye gesi tunapata kutoka Mbagala pamoja na Songea. Ukizimika Songea tunapata kwenye gesi na Mbagala. Ukizima Mbagala tunapata Songea na Mtwara. Kuna shida hapo jamani? Kwa nini Wanalindi tusikubaliane leo kumpigia kura zote Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Haya, nataka kila mmoja aonyeshe kura zake, Mheshimiwa Dokta azione. Weka mikono juu wana Lindi. Lindi oye! Dr. Samia oye! Hiyo ndio adhima kuu ya kikao chetu cha leo. Tuondoke hapa tukiwa tuna ujumbe kwamba ilani iliyokuja kumleta Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wana Lindi tumejaa kwenye kurasa karibu zote. Hiyo ni thamani yetu wana Lindi, tusivuruge. Hiyo yote ni mpango kazi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio yeye mwenyewe leo yuko nyumbani anakuja kutuambia haya. CCM oye! Wanalindi, mimi baada ya kumwombea kura za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na nimeona dhamira yenu na mmeonyesha vidole wote, wote mtakuwa mabalozi. Twende turudi makwetu tukawaambie wenzetu, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kura za urais zote kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitumie nafasi hii kumwombea kura Mheshimiwa Mohamed Utaly, mgombea ubunge Lindi mjini, apate kura nyingi za kutosha. Nyie mnamjua vizuri Mheshimiwa Utaly. Mheshimiwa Utaly mzaliwa wa hapa, kasoma hapa, kafundisha Lindi Sekondari, alikuwa katibu wa chama cha walimu hapa, kapandishwa cheo kuwa mweka hazina wa taifa. Leo anakuja hapa, mmekubali yeye, mmemwombea kibali, kamati kuu imewasikiliza, amekuwa mbunge. Nani atapiga kura kwa Mheshimiwa Utaly? Mheshimiwa Utaly oye! Na waombea pia wabunge kwa majimbo mengine yote ya mkono huu wapate kura za ndio, wafanye kazi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa, madiwani wetu wa hapa manispaa wote na waombea kura, kila mmoja tarehe 25 mwezi wa 10, tarehe 29 mwezi wa 10, unapokwenda kwenye chumba cha kupiga kura, kumbuka unapigia Chama cha Mapinduzi, kumbuka diwani wako, piga kura kwa madiwani wetu wote wa mkoa huu na hapa Lindi mjini. Lindi mjini oye! Madiwani oye! Wabunge oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Watakaopiga kura zote, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Lindi oye! Asante sana kwa kusikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!